Citizen Nipashe.
Na wadau katika shule ya msingi ya Moi DEB kaunti ya Bungoma sasa wanalitaka baraza la mtihani nchini na wizara ya elimu kuangalia upya matokeo ya KCPE ya shule hiyo. Kulingana na wazazi kutoka shule hiyo, huenda mtihani huo haukusahihishwa kikamilifu, kwani matokeo waliyopokea yalikuwa kinyume na matarajio yao, ambapo mwanafunzi wa kwanza ajizolea alama 365. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, shule ya Moi DEB sasa imesalia katika njia panda.
Huku shule mbalimbali zikiendelea na sherehe baada ya kunakili alama bora katika mtihani wa KCPE. Taswira katika shule ya msingi ya Moi DEB kaunti ya Bungoma ni kama hii. Kelvin Wanyama,
Hapana wazazi, haiwezekani watoto.
mwalimu mkuu wa shule hii, akilemewa na machozi alipojaribu kuwaelezea wazazi kilichojiri mwaka huu.
Ukiona watoto tu mkisaidia
Kufikia sasa, shule hii imenakili alama 365 kama alama ya juu zaidi katika matokeo ya KCPE ya mwaka huu, jambo ambalo limewaghadhabisha wazazi na wadau wengine wa shule ya Moi DEB.
Mtoto wangu alikuwa anataka aende shule smart because he wants to be an engineer. Sasa hii 326 nitaanza kuzunguka wapi nayo? Surely. Mnataka niende wapi? Na ni nini ili happen?
Hiyo risasi ya watoto si ya Moi Primary. No way, sisi nakataa, hatukubali, hatulali, hatukuli. Sisi naangalia hii habari ya watoto yetu.
Katika mtihani wa KCPE mwaka 2021, shule hii ilinakili alama ya wastani ya 344 huku mwanafunzi bora zaidi akipata alama 419. Mwaka 2020, Moi DEB ilikuwa na alama ya wastani ya 332 huku mwanafunzi bora zaidi akijizolea alama 418. Washauri nasaha aidha walikita kambi katika shule hii huku wadau mbalimbali wakiitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati.
I've been telling them that they carry forward their expectation, they carry forward their attitude, they carry forward their vision to realize their dream.
I'm going to engage other stakeholders, yeah, in the education fraternity to ensure that we unearth and find out what happened.
Kwa sasa wanafunzi, walimu pamoja na wazazi wanatumai kuwa baraza la mitihani litawapa matokeo mbadala.
Maswali niko nayo mengi.
Laura Otieno, Runinga.